Kama wewe ni mdau wa michezo nchini Tanzania, jina Bugatti utakuwa unajua moja kwa moja lina symbolize mtu gani ama linamaanisha ni nani aliyetajwa hapo. Tukisema Bugatti tunamaanisha Haji Sunday Manara ambaye ni mtoto wa mchezaji nguli wa timu ya taifa ya Tanzania zamani huko, mzee Sunday Manara. Mzee Sunday Manara alialikwa nyumbani kwa mtoto wake Haji Manara ambaye ametimiza miaka 50 ndani ya mwaka huu, Januari hii. Sasa alialika baadhi ya ndugu jamaa na marafiki kujumuika naye nyumbani ili kupata story, lakini pia wapate hadithi kuhusu yeye. Ndipo ambapo akapewa nafasi ya kuzungumzia kidogo ni nini kilichowahi kutokea na changamoto ambazo amewahi kukutana nazo katika kumlea Haji Manara. Huwezi amini, upendo mkubwa wa baba kwa mtoto alishindwa kujizuia na alitoa machozi na kuondoka kabisa sehemu ambayo alikuwa akizungumza na waandishi wa habari. Sasa hii ina maana gani? Hii ina tafsiri kwamba huyu mzee anampenda Haji Manara kuliko watu wanavyofikiria. Lakini pia ameweka wazi changamoto alizozipata katika kumlea mpaka kukua pale alipo, kwa sababu kipindi hicho ni kipindi ambacho kulikuwa na imani potofu sana kuhusu watu wenye ulemavu wa ngozi kwa maana ya ualbino. Msikilize Baba Manara hapa akizungumza, naamini utapata kitu.
Sijapajua bado. Sijapajua bado. Lakini ninachotaka kusema kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu leo hii kunidhihirishia yale ambayo miaka 50 iliyokwisha yalinitia wasiwasi. Miaka 50 Haji anazaliwa, nusu karne hivi sasa. Sikutarajia kama nitakuja siku moja kusimama hapa mwanangu.
Mwenyezi Mungu ajalie inshallah.
Pole
Shukrani.
pole sana.
Pole sana.
Yes, ni huzuni kweli kweli, na ni huzuni, mzee alisikika akilia na kurejea ndani. Sasa Haji Manara ameandika ujumbe mzito sana na aliambatanisha na hiyo video ambayo kwa namna moja ama nyingine wengi mnaweza msielewe, lakini ukiona mwanaume analia akikumbuka mambo ambayo yamejitokeza nusu karne nyuma, utakuja kugundua ni kwa kiasi gani imemgusa. Haji Manara amesema, sikumbuki ni lini nishawahi kumuona baba yangu akitoa machozi na kulia. Amekumbuka miaka 50 nyuma nilipokuja duniani. Anakumbuka mengi niliyopitia utotoni kwangu. Dunia wakati ule sio ya leo, lakini wazazi wangu walinijengea confidence toka nikiwa mdogo. Nilichelewa sana kutambua utofauti wangu na wengine toka na kuwa najiona naweza kufanya chochote anachoweza kufanya binadamu mwingine, na pengine mengi niliyoyafanya hata wasio na rangi kama yangu hawawezi. Amelia kwa machozi ya huzuni na furaha ndani yake, akishangazwa na kile tunachoenda kukifanya siku ya Ijumaa pale Ocean Road. Amesema ni yeye na mama ndio wamenijenga hivi. Analia machoni huku akitabasamu moyoni. Maneno ya Manara hapa. Watu wengi wamemtia moyo Manara. Kwa mfano, kuna huyu hapa anaitwa William T Ezekiel. Anasema maisha yako ni ujumbe tosha katika jamii nyingi za Kiafrika. Wazazi wako ni watu wa mfano sana. Naamini confidence ulionayo sasa isiyokuwa na chembe ya kuteteleshwa, naamini msingi wake ulijengwa toka nyumbani. Big up sana kwa wazazi wako, kupitia wao na wewe umeondoa fikra potofu waliokuwa nayo watu wengi juu ya namna ulivyo. Imefikia hatua watu hawaoni tena utofauti walioijenga kichwani mwao kutokana na uwezo wako na vipawa ulivyojaliwa. Na amesema Ulivyojaliwa umekuwa chachu na mleta energy chanya, yani mleta nguvu chanya ambayo imeleta mapinduzi makubwa kwa watu wenye albinism na kuona hakuna tofauti yoyote baina yetu. Hongera sana kaka, Mungu akuweke zaidi. Naamini Mungu alikuleta duniani kama chachu ya kuwainua wenzako wakikutazama kwa mfano bora. Mungu kakuleta ili uwe chachu kwa wazazi wanaojaliwa watoto wenye albinism, kuona ni baraka kama mtoto asiye na albinism kutokana na mambo ambayo ni makubwa na unaoyafanya kwenye taifa letu. Wewe ni mwanamapinduzi ya kifikra. I salute you champion. Ni jumbe mzito ambao ameandikiwa Haji Manara. Hamisi Kigwangala yeye akaandika, una dua zake za kutosha mashallah, that's true conditional love kutoka kwa mzee. Yes, narudia hapa, that's true unconditional love kutoka kwa mzee wako, kwamba una baraka zake nyingi sana mzee Manara, kwa sababu hiyo ni maana halisi ya upendo usio na mipaka. Falhani akasema my brother Bugatti, you are the best. Katarina Karatu akasema jamani. Mwingine anasema wanaosema nani kama baba tujuane, kwa sababu alichokionyesha huyu mzee ameshindwa kuzuia hisia zake. Anasema sio kazi rahisi kama wengi wanavyodhani. Kibongobongo miaka hiyo uelewa ulikuwa mdogo sana kuhusu watu wenye albinism. Hongera sana kwa wazazi wako na wewe mwenyewe kuikubali hiyo hali na kuigeuza kuwa ni hali ya kawaida. Anasema wengine baba zetu ni wakali kupitiliza, hawana huruma wala upendo, tunaishi nao tu ili mradi maisha yaende, na muda wowote ni heka heka kwenye maisha yetu. Baba hawana furaha na maisha na hawafurahii kabisa kutuona. Hivyo mna jambo la kujifunza kutoka kwa baba wa Manara, na hili ni funzo tosha kwetu sisi. Hakika alichokifanya inaonyesha dhahiri kwamba yeye ni mtu wa tofauti vibaya mno. Na anasema, na ukiangalia mzee alishindwa kuzungumza kabisa, inaonyesha ni dhahiri kabisa alishindwa kuvumilia. Sasa hii inakuja kutupa picha moja halisi sana kuhusu Manara, na ni wazi kwamba katika watu wabishi kwenye huu ulimwengu basi Haji Manara ni mmoja wapo. Ameshare picha nyingi ambazo kiukweli zinatia moyo na zinaleta nguvu kubwa. Amesema anasherehekea miaka 50 ya uhai wake duniani, na anasema kwa kudra za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alimjalia kuiona siku nyingine tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 1975 Amsterdam St Paul Hospital, miaka 50 iliyopita, ambayo ameijumlisha na tarehe aliyochapisha chapisho hili. So una mengi ya kumweleza Manara na tuna mengi ya kujifunza kutoka kwake juu ya hiki alichokiandika. Hivyo naamini pia inaweza ikawa ni nafasi nzuri kabisa kwa sisi ambao yawezekana tulikuwa tukimchukulia kawaida na tukihisi tu ni jambo rahisi kuwa vile alivyo, pasipo kujua ni battle nyingi kiasi gani ambazo amepambana nazo, lakini pia mambo mangapi ameyapitia na ni kwa kiasi gani anatakiwa anastahili heshima kupitia kile alichokuwa akikipitia. So Haji Manara ni miongoni mwa Tanzanian icon katika upande wa sports. Amefanya vitu vingi sana. Hata wanaofanya kama alivyofanya yeye ama wanaofanya kwa ubora zaidi sasa wanalitambua hilo. Mimi ni nani? Wewe na mimi tusitambue hilo. So hii ni Hatua TV. Maoni yako ni muhimu zaidi, niachie chini hapo kwenye ulimwengu wa comment nami nitajibu moja kwa moja. Instagram na Facebook tunatumia jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.